Manzejo, welcome to the illest. Ama ndio tunasemanga ni Mid-Week Madness, mtu wangu manzejo, uko na mimi Shix Kapyenga alongside. Wewe mtu wa saba. Sabatika.
Hello? Inakuanga shikamo mara saba. Hey, tuko sawa.
Move fire.
Yeah, tuko sawa.
Mko sawa? Mko saba.
We are still, yeah, we are okay.
I want to send you to the Willis Raburu's YouTube. He has a very interesting song, amazing song. It's called Sababisha.
Guda.
Saba, Saba, Sababisha.
Bisha. Walisababishwa.
Ay, odiele. Omera li tok chwere mo, it is painful.
Yes. Where?
What happened, Willis? What happened? Unajua hata hakuna haja.
Are we to start there? Okay.
Yeah, we don't start there, Shatta, unaona tuanzie wapi?
Let's start there. Okay.
Because clearly
Let's get done with it to move. Talking of done.
yeah, na hata naona ni kama tu ni hiyo tu tutaongelelea because hizo zingine, well, okay, ni sawa, zilikuwa sawa, what not, you know, Chelsea, well, it's okay. But saba. Guys, saba, hata kama jana ilikuwa ni tarehe 7. Is a
What had happened was I said, and I want to, I said here.
Okay, Prophet.
No, we're not here, but I said, I can show you again, because I already showed you.
Yes.
It's just that the camera cannot zoom on it. But it's true, yeah, what I said here. It's telling me, I want you, Shix, because they trust you. What day is this?
Sunday.
Sunday. What time is that?
7:33.
This is me in a group with my cousins. What did I say? Read what I said at 7:33, 3 minutes into the game.
It's in English, guys. We are okay, ready for 90 minutes of what will be constipation as Man U face Liverpool.
Yeah.
More fire.
He saw the hard shit.
At 3 minutes.
Yes.
In fact, by the time starting 11 ilitoka, niliona Ten Hag ameanzisha pale Diogo Dalot. Akaweka pale huko mbele Ghost Worker. Kama ilivyo ada.
Yes.
Aya, nikajua then, and it happened, you saw it happened. These guys are still trying to look for a goal for this ghost worker. So unapata mtu kana bola, kana clear chance kama Bruno, bado anatafuta kupasia ghost worker. We needed some people hapo who have know what it means to be in a London. It's a London. Yes.
In a red derby.
In a Reds derby. Yes.
Sijui inaitwa sijui Northwest, not something like that derby.
Yes, yes, yes. We needed those people. I mean, the people there hard, but they don't. Anfield, Omera. Anfield. Na kuna mtu alisema ukifungwa bao Anfield is the worst thing you can do.
You know. Yes.
Ukifungwa wa kwanza, because those people will amplify, magnify the noise.
Unajua, if you ask me, Ten Hag hajawahi piga raundi huko UK, ajue viwanja.
Aye.
Vile ziko.
Because huyu mtu aliulizwa hii swali, aliulizwa we unaenda kucheza derby, hujawahi cheza before kwa maisha yako. Akasema ai, mimi nimecheza game kubwa kuliko hii. This is a normal game. Akasema the pitch ni same, kiwanja ni ile ile, mafans ni wale wale, Ball ni around inakuwaga na hewa, referee ni watatu, kuna fourth official.
Mafans ni wale wale.
Watu wakashangaa mtu amesema, first of all, Anfield is not at the same pitch like any other pitch. Anfield fan Pablo ameamua kuiwatchia huko.
Amesema
Yeah, man.
Na tuko live.
ataionea hapa live live.
Live thing.
Umeona hawa ni wale watu wanataka kuwatch ball kwa kiwanja lakini ana stream.
Alafu ana stream. Anasema Dan nitumie stream key.
Lakini unajua kiwanja inanga replay. Unajua kiwanja inanga replay.
Ndio hiyo.
Inabidi uione kwa simu. Unajua Anfield inasemekanaga ndio maana Arsene Wenger alikuwa anaenda tu pale Anfield anavurutiwa chini after Invincibles. Juu anaanza kuchezesha watoi. Unaona, mtoi anaenda Anfield, akienda kurusha ball hivi, fan ako hapa anaanza kupiga kofi. That is how near they are to the pitch. Mafans wa Liverpool wanakuwaga hapa na grao. They know how to shout you down. Wanakaa wale wa Dortmund. Unaona eh? That said, in that game ndio ujue Ten Hag hapo anajua anafanya nini. How do you play Rashford as a number 9 in between Konate and Van Dijk? Unless you're setting up that boy for failure. Ati wewe unajua Konate vile anatoshana. Ongeza Van Dijk, eka Rashford katikati yao. Huyu mjamaa anacheza balls, anacheza balls saa ngapi?
Na Van Dijk kazi yake ilikuwa kutafuta na wako na nguvu, yes.
Na wote ni wako na mbio na ni wa strong. Unaona?
Na ni warefu.
Aya, chukua Bruno mpeleke kwa wing. Bruno kwa wing.
Utuache katikati na Fred, Pastor.
Huyo Weghorst alicheza number 10. If for you to understand number 10, yes? Yenye huyo Weghorst ameambiwa acheze. It's Messi.
Let's be clear.
Or Wayne Rooney.
He is expected to play like Messi or Wayne Rooney or play like sasa nani Arsenal hatujui nani anacheza number 10. We want to say right now is we want to
Tungetaka kujua.
Martinelli ama Odegaard.
say is Odegaard, but as it is, it's like Granit Xhaka is playing the number 10.
Odegaard. Yes.
Yani in short, that is what Weghorst is being told to do at United, kama mtu haja understand. Si ndio? You go to the wing. You know Gakpo is here trying to prove a point in this derby.
Unamwekea Dalot.
Unamwekea Dalot hapo.
Diogo Dalot.
Akimbizana na Gakpo.
Omera.
In case na kitu inauma ni ati huyu tena sio ati hajui Gakpo.
Iwinjo tena.
Kijana ni wa kwao.
Anamjua. Eh.
Ni kijana amemuona akicheza mpira.
Yes.
Aliona World Cup that this boy scored in every game he played in the World Cup. You put him there na Dalot mwenye ametoka injury, mwenye yuko comfortable na hiyo namba.
Instead ya kuweka Mr. Sweeper himself, Aaron Okoth Wan-Bissaka.
Yes. Weka ndio na reasoning yao wakisema Wan-Bissaka afungi, huyo Dalot anafunga bao ngapi? Haya. Tuende pale kwa turudi pande nyingine.
Acha niongeze maji.
You clearly need the water.
I need the water.
Kuja sasa ipande ingine, ati sasa Fred.
Sipet.
But nimefunika sponsor.
Fred ndo anafaa kusaidia, Fred anafaa kusaidia Dalot kwa hiyo wing.
Yes.
Seriously. Fred to defend.
Pastor Fred.
To defend kwa wing. Umse hakukaa chini akastudy Liverpool. He made Liverpool look like, I have given you this story before. Harambee Stars vs Mali. Tulipewa game na Mali. Mali ikakuwa hakuna kiwanja yao tunaweza tumia. Waka request Morocco. Game ichezwe Morocco, Mali. Morocco ikakubali na CAF ikakubali. Sawa. Kenya was very happy. They don't have home advantage. Let's go play in their pitches. Kwa sababu viwanja zao ni kama za London, ni kama za Europe, zimetengenezwa vizuri. A Kenyan player here, I won't mention his name, told the federation, please do not allow hiyo kiwanja imwagiliwe maji. Ndeni mkacheza nyasi ikiwa dry. Federation, oh, unatuambia nini? Hata tujakupiga call up. You know. Akaka boli kiwanja kaenda kamwagiliwa maji.
Same thing to Anfield.
Kenya versus Mali in Morocco.
Same thing that Anfield does, by the way.
Kiwanja kamwagiliwa maji. Na kuambia, you see, you think you can run. The ball can run. Watu wakimbia but ball inakimbia, ina glide hivi juu ya nyasi. In first half pekee Kenya had conceded 4 goals against Mali. That is what happened to United. Waliingia kwa kiwanja, hawaijui, hawajaistudy.
Na iko wanajua Arteta aliwaambia vizuri sana, hiyo kiwanja tafadhali huwa inamwagiliwa maji.
Now the ball is just moving everywhere.
Change your studs.
Yes.
Vaa viatu different, zikuwe longa kidogo
Zikuwe longa kidogo.
Inachimba kidogo.
wapi?
Kiwanja inateleza.
Ten Hag akili ni nywele na hiyo time hapo ana.
Na vijana wamezoea kupiga zoezi hapo. Wanateleza na hiyo kiwanja na wewe. If you see what Mo Salah was doing to Lisandro, my friend.
To Martinez.
Oh my God. Wow, the butcher was being butchered.
Aibu.
Mpaka
Hadi anaanza, yani ball inakuja instead ya kuattack anakimbia.
he's headed to De Gea. De Gea. Mpaka watu wakaanza kusema ni kama Mo Salah alikuwa anapanga.
Hey. Tech.
Do you think wataji Man U itaji redeem?
Anyway, kesho
Okay, kesho ama Sunday.
tuko na game
Kesho ya Europa.
Mko na nani? Hiyo ni Europa.
Europa.
Mimi nasema kwa nini?
Real Betis kwa ligi.
Kwa ligi, kwa Premier League.
Kwa ligi tuko na nani next?
Mko na Southampton.
Southampton. Haki ya Mungu itakuwa game rahisi.
Where?
Let me tell you something.
Mtajiredeem ama itakuwa ngumu?
From now going forward, by they playing any of those teams and ziko huko down, they are the ones who have, they have, yes, because they are
The upper hand.
Unajua
fighting for their life.
kuna sisi unajua sisi tunaweza ongea kizungu, word haina uzito kwetu. Sisi tunaisema tu kama mtu kama kwambia you are being unprofessional. You see, to you it's an English word, haina
Yeah.
Kama vile, okay.
uzito. Haina uzito, una get. But mtu anaweza kuja akwambia word na Kisapere ama akwambia na Kijaka. Ukae chini vile mtu ameniambia vibaya. Huyu mtu hajaniambia tukosane because of there is a,
Kuna mtu akwambia ni Iran, yani you're mad, unasema okay. Mtu akuja omere chieni. Pachi wei, unasema ai!
Unanitukania nini?
Hiyo jamani.
Yes.
Anitukana.
Sasa Ten Hag alisema hivyo kwa press conference. Alisema those boys were unprofessional. You see, to them that is not a small word. If a coach has called you unprofessional, yani sio tu you've had a bad game. It's like you went to the pitch and refused to do your work. Unaona? So now they have a point to prove that their coach thinks they are unprofessional. Si ndio?
Yeah.
Every team out there knows these people are unprofessional. Every team has seen that we can go at this team. Sawa sawa. Southampton are fighting relegation. Ask Chelsea, they played them. You know? Wale vijana hawaogopi wafunge bao 10 au Southampton. They just want a goal.
Hawaogopi. They will come at you at whatever cost. It is for you to react. We have seen that team ikipigwa hivyo vile inapigwa, vijana wana revert to factory settings. Man, it is in this season that you conceded 6 goals against Man City. It is this season that Brentford put 4 goals past De Gea in 30 minutes. Si ndio? It is this season that you've conceded 7 goals. Meaning these boys can go back immediately to that factory settings in the next game. Leeds ilikiwapendua hivyo kama chapo. It was this season. Kocha ongee hivyo. Vijana waende kwa changing room waanze kupashana. Unaona? Bruno Borges Miguel Fernandes, like you call him.
Miguel Fernandes,
Bruno ni amevaa armband.
who is still the captain. Yes, wameambiwa leo.
Anaguswa hivi na Konate, anaanguka chini. Would Roy Keane do something like that?
Not at all.
No.
Would Rio Ferdinand do anything like that? You have the United armband. Behave like a captain. You are a leader here. So unaenda kuambia Garnacho nini kwa changing room if this is how you're behaving as a captain? Una get? So wako at a very thin line that the team can disintegrate now.
Well, let us also bear in mind that English is not Ten Hag's first language.
How they take Yes.
Maybe he didn't mean to say, he didn't mean to say,
Yes. Just like it's not the AFC Leopards coach. You see, the problem is this. People like kama kina Gary Neville, unajua ngori ni nini?
akwa, maybe alikuwa anataka kusema kitu kama
When he said that, kina Gary Neville wali take over.
Gary Neville akajam.
Na wakaanza kuinterpret in English. And when they're interpreting it in English, it's what the press will write. It's what the boys will go sit down and watch. That our coach is calling us unprofessional. Hawa vijana wanaanza kublamiana kwa changing room. When we come to the next game, sasa vijana waaminiani. That is the worst part. That I know this is my goalkeeper. Ako na capability ya kushika hii ball, wacha ipigwe, sita block view yake. What I do is I want to stop the ball because I don't trust my goalkeeper. Sasa ngori kama ikianza kutokea kwa team, my friend, unaombaga international break ikuje.
Ay, in short, Shatta ametuingiza in the trees. What?
Nimewaonesha what could happen. That is the downside of it. The positives of it is that go back and try to forget that nightmare. Rashford said he wishes there was a game the following day. Aende acheze, watu wasahau hiyo bao saba. Watu waanze kufocus on hii game wameshinda. So if they have that mentality, wakiingia kwa grao,
Ni ngumu.
Tutaona hiyo mentality kwanza kesho.
we could get, yes, they could get a positive results. You see that team you're playing tomorrow is a small team. But if you look at them this season, wako number 5 La Liga. You know? Sio ati also it's a pushover. It's a small team that Manchester can beat easily. But huko kwao inafanya poa, yes.
But this is a wounded Manchester.
Huko kwao inafanya poa. So at least tomorrow if our Ten Hag.
It's actually like Manchester playing with Liverpool now. See, Liverpool wako number 5. Ni same state.
Exactly.
Hiyo kunusa tu.
But I think you can beat them. I think tomorrow Manchester will win. You have to bounce back. You have no option. You have to bounce back. Because wakiendelea, I'm telling you, hakuna option ya if you don't.
Shatta amesema sikia, hakuna tiwamo, please. You have no option.
Yes.
We.
Watu wa Manchester United, I want to say here, please, we have suffered.
It's to win that game.
I know you people do not know Rashford, we are not doing well. My people, we are not doing well.
Lakini pia Ten Hag kubench Wan-Bissaka alichoma. Should have brought in that boy.
Lakini Shatta pia si ulikuwa ushamaliza hiyo story na ukasema either washinde kikombe yenye walishinda ile yenye walishinda hapa, hiyo walijichocha nayo hapa
Yeah, yes.
Carabao.
Yeah, 500 grams.
Carabao hiyo si ndio hiyo ya hapa.
Yeah. Yes. But then you can remember fatigue will also kick in.
Si mlikuwa either mchukue hiyo na mtulie na muende, mlikuwa mshaambiwa.
But they bas.
Anything else mnaenda kufightia hakuna.
Si tuko bado Europa, FA Cup.
Bro, hiyo Europa hapo mbele kidogo kuna Arsenal.
Ndio nasema hakuna, yani mliambiwa mtosheke leo Carabao.
Kuna teams hapo, kuna Juventus. Kuna mlima iko hapo mbele. But anyway, we not rule you out. Kwanza mpige tu Fulham kwa FA Cup because that Fulham mtajua Mitrovic ni nani. He has a point to prove with you guys. That said,
Yani everywhere we go, I think that's why I took a break.
you will say, but now, did you
From social
Because these
mean the break?
media.
things are coming back to back.
Na bado my guy.
But Casemiro was playing either he's too tired, he needs to rest, ama he's injured.
Asi aliscore ikakataliwa.
Rashford alikuwa way offside, alikuwa amepanda mahindi kwa shamba ya watu huko na anataka kuvuna. He was miles offside.
Bora.
Hata ile bao alifunga Newcastle mkicheza Carabao Cup, it was still offside, but ni sawa, they gave it. Rashford was playing as if he's injured. If you notice, ukitaka kujua kijana ako injured, kuna venye kwa derby ukiguswa unaamkaga immediately because you don't want to show weakness. Aliguswa akaanguka nje ya grao, akakaa akajisikizia hapo chini, niitishe saba ama niamke. The moment kijana ameanza kujipea doubt hivyo, you know he's injured ama he's very tired. Hizo ni vitu watu hupick. Alikaa chini akajisikizia, akaamka akarudi kwa grao, akajishika magoti, akasikizia, akaendelea na game. So either he's injured ama he's too tired.
Una get? But if yes, yeye ndo huyo sasa Casemiro tunaona hivyo.
But alikuwa doubt in the build up to that game, si ndio? Yes.
Well, let's wait and see. Tungojeni to next game. But just know hakuna team inaenda kucheza na nyinyi na upole sahi.
Kesho. Hi.
Mshaonyesha timu mnaweza concede mabao.
Mshaonyeshana mnaweza lambwa 7 hata si 5.
Let me just drink water.
Ile fight Manchester ilikuwa nayo kucheza na Barcelona that inapigwa bao inarudisha bao immediately.
7.
Yes.
Ile fight mlionyesha mkicheza na Arsenal that we score mnarudisha.
Bas.
Where was that fight?
Where was it? Time ya Liverpool.
Mlipigwa bao, hakuna response.
Bao ingine?
Ingine no response.
Lakini uliona
Ingine.
Ingine
pia makumbafu walikuwa wanakaa tu kwa pitch ni kama hata hawajui ni wapi wanafaa kufuatilia mpira.
kwanza ule Antony, aki huyo kijana rudishiweni do.
Huyo Antony, huyo Antony.
Rudishiweni do my friend, huyo kijana.
Hata okay, hiyo naye okay, to be honest, hiyo game naye niliona Antony ni maembe.
Yes.
Ai.
Wala, kuna kitu ilipigwa akasimamisha ball hivi zile Brazil. Ameweka miguu hivi amechukulia ball kwa hewa hivi na amekunja miguu hivi.
Yes.
Nikajua wewe unaonesha nani hivi. Ronaldo akichezea Portugal alifanyia Germany hivyo. Waliconcede bao 4. Hiyo tu hasira uliweka vijana, oh, you start showboating in this game, a derby.
Yeah. That's it.
I think that is the worst thing. Okay, pia let's not blame this team also. Kuna vijana wenye ni very influential kwa Manchester United team wenye hawajui how to play in Anfield and what it takes and the atmosphere. Casemiro hajaicheza Anfield. Yes, he's played big derbies.
Casemiro, Varane. Varane pia hajaicheza.
Hajapiga, unaona?
Hata Martinez.
Lisandro, watu wenye mnategemea wacheze wasukume team hawajapiga hapo Anfield. So that could be something that it was a shocker for them.
Arsenal is coming to Anfield.
Ha.
Exactly 1 month from today. Where is Dan Aceda?
Dan Aceda.
I want to make a prediction here. When you see him, please tell him.
It's April what? April?
9th.
April 9th.
Dan Aceda.
Yes. Mwezi itaisha leo.
Arsenal is going to Anfield.
To the Anfield.
We have it recorded.
Yes.
Our very able video journalist, John Pablo Gitau Johnny, has recorded a bet between Dan, Shix, and
Yes.
Yeah, man.
Shatta, whereby if Liverpool loses, Dan is paying 20,000.
More life.
Thousands.
What the fine print did not tell you is that John and I are partakers of that 20,000.
Umesema ya meza, ya nyumba inabaki. Kuna ile ya meza.
Yeah. House, yes.
Mkiekelea ya house inabaki.
House fee. Yes, yeah. You have to, the house has to nini. And then, but if you win, he'll give you 20,000.
To eat.
Both of you all.
Yes. Yes.
If he wins, you're giving him 10,000.
Yes.
10 G's.
10 G's.
10 ngwanyes.
All right. Once again, the house rules stand.
Yeah, man.
As Dan is given the 10,000, there is a collector's. My name is Willis K. Raburu. 3,500 will remain in the house.
In the house.
Yes.
Move fire.
Lazima.
Yes, sir.
Inakwanga ni given. Game ya Arsenal na Bournemouth.
Bournemouth.
Ai, nilikuwa nimefurahi aje.
Bournemouth.
Yani,
Ukiona venye ati first half venye tumefungwa, ulikuwa yay.
First nilikuwa sikuwa na watch. Sikuwa na watch. Then but then I was checking the scores, it was 2-1. Then nikaona ni 2-2. So I was going to watch it at around 87th minute,
Yes.
Yeah.
ready, already typing my memes, ready to start saying, ha ha, you guys drop points, ha ha ha, hii kitu imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Yes.
I was ready. Wakachapa hapo super sub.
Kidogo kidogo.
Hey. Wameenda Okoth Nelson alipata hiyo ball. But then hiyo kona ilikuja nikasema wanaweza funga. Wanaweza kweli ama ai, hawezi.
Ilikuwa what?
Hawezi. Kama unaona vile ule ni Potter hakuangalia bao ya the second attempt at the nini jana.
Shock on you.
Hata mimi niliangalia nikasema ai hawezi, nikaacha niangalie hii kona kwa nitafanya ball ililand hivi nikaona kijana anaji prepare kushoot, nikasema aya.
Kifua. Yes.
Baadaye nilisimama nikasema ndio hiyo bao. Na ikaingia, nilisikia vibaya. Ai, mulifunga 90, 90,
97th minute.
97th minute.
97th.
Unajua, first of all, hiyo game kama kuna kitu niliona vijana wako nayo ni resilience.
Ai.
Ukiingia usahihi kwa ukiingia Emirates kuna pale imeandikwa "You fight till the end." I think vijana walikuwaga na hiyo mentality ya tumepigwa bao mbili, we can't come back. Unaona? In this game Arteta akaamua. By the way, it has to be known that the Arsenal era at Arsenal, the Arsene Wenger era at Arsenal is coming to an end because for the first time since 1996 Arsenal ilifield team haina kijana wote ako involved na Wenger. Wote ni Arteta. First 11 ile iliingia kucheza na Bournemouth.
Hiyo Bournemouth.
Yes, hakukuwa na kijana wa Arteta until sasa kina Xhaka akaingia. Unaona? My friend, 9 seconds tushafungwa.
Man.
9 seconds.
Imagine.
Like, Arteta kuna siku alisema, "What I want to do mimi is I want to play football kwa side ya opponent. I want the opponent to stay kwao."
I want to be able to tell my boys what is going to happen before it happens. Unaona? So these boys have that mentality that we will take this ball to you. Now imagine 9 seconds pa you concede a goal. Kila kitu mlikuwa mmepanga, if you're not careful, inasambaratikia hapo.
Paragasha. Hiyo kitu kiwahi fanyikia Man U, sijui tutafanya aje.
Haya.
We?
Alafu murudi corner. Arsenal had 17 corners, my friend. Hatukuwa tumefunga any. This team gets one One corner iko ndani ya net.
Na wanafunga.
It's 2-0.
Okay, nani.
Sasa hapo ndo niliona Odegaard kwa nini captain. Alichukua ball akaweka katikati ya ground akaanza kuclap. Anaona vijana tuko kwa hii game bado. There is still time. When we put that first goal kwa hiyo net, hai.
Hapo sasa ndio momentum ikashika.
Thomas Partey aligeuka mnyama. Yaani ukiona mtu anacheza ball, unashangaa what is kuna engine kwa mwili. Thomas Partey was all over. Hata hiyo bao ya pili yenye Gabriel nani alifunga Benjamin White, it was from Partey that gave it to Nelson akamcrossia. Partey was doing everything that pitch. Alikuwa ameamua nyinyi. Hata leo nimeona Yaya Toure amesema he wants to go to every Arsenal game just to watch Thomas Partey play because clearly now he's rewarding us. Hiyo patience tumekuwa nayo ya injury zake akirudi, he is rewarding. Unaelewa? Na having won the game at Aston Villa at the dying minutes, ilikuwa 2-2, tukashinda 4-2 from 90th to 96th minute tukafunga bao mbili.
Yeah.
Coming back to Bournemouth and winning it at the 97th minute, clearly now you have to agree that the gods of football are favoring Arsenal.
What I will agree.
Amen. What?
Huh?
Ongea mbaya.
Maybe they leave us. Maybe they leave us. Maybe they leave us in these 12 games.
Whoa, yeah. Be careful with the gods of
But as it is now,
As it is
football.
wameamua ni Arsenal.
now in God's favor.
Be careful with the gods of football. However, I will say what.
That thing must, kama kuna mtu hiyo kitu iliuma sana ni Man City. Not because ati tulienda 5 points clear.
Yes.
Is that they saw this team has a fighting spirit. Hiyo tu.
That's what I'm going to say. I think for me, what that game confirmed, if I'm being honest, is that for the first time for me, I'm always complaining about Arsenal's mentality. Can they carry it to the end? Nasemanga hapa kila time, it's a mentality. Hey, your game, first of all, the way you people say, vile mlicelebrate about Arteta sijui alienda kahug. Na, yani it was ni kama ni
Yeah, everywhere. The FA is actually investigating Arsenal for that
for
Surely.
celebration.
yes.
Si mpaka coaching staff waliingia kwa kiwanja na game haikuwa imeisha.
Waliingia kwa kiwanja bana.
Man, ungefeel tumeshinda kikombe.
So that's, but what I saw in all of that is number one, the togetherness, the unity, as I said, the camaraderie that exists there, and most important, that spirit.
Where? Yeah, man.
Now that one, it doesn't matter. And we had this argument even with Kina Swila, wakisema ati, oh, you know, these small teams, you guys are struggling to score, you're conceding goals, you shouldn't be. A true champion is relentless. Nini? My friend, mi nikawakumbusha zile siku za Sir Alex Ferguson. Kulikuwa na players wawili. Moja alikuwa anaitwa Ji Pak Song. Mwingine alikuwa anaitwa Chicharito Hernandez. My friend, hao watu walikuwa wanafunga na any part of their body. Bro, lazima ball iingie ndani.
Yes, bora ball ingie ndani ya net.
Ndo super sub.
Yeah, man.
Chicharito alikuwa anarusha, anafunga, ana kick mpira lakini anajirusha hivi. In case kuna rebound mgonge kichwa, iingie ndani.
Imgongo.
Unaona? Also, another mark of a champion is, my friend, you score, you get the 3 points. Whether it's at 45th or 92th.
19.
Bwana, unafunga bao. The 3 points is what, at the end of the day, nobody will sit and say, God forbid, God forbid. We'll sit and say Arsenal won this league sluggishly. They won this. It will be Arsenal has won the league.
Bas.
Yeah.
Full stop. Pesa ikuje, pride ingie, kiburi ingie. So for the first time, in honesty, as much as it pains me to say, Arsenal exhibited the spirit of champions.
Ndio hiyo. Maze, from 2-0 down, game ikienda kuisha mnarudi mnaishinda.
To 3-2.
That was amazing.
Man.
And that boy, huyo Nelson, hata apatiangi, aanzangi.
Nelson has played 64 minutes in total the entire season. He has played 64 minutes.
Imagine. Aanzangi and look at the crucial goal.
Na game aliingia ilikuwa ya Nottingham. Akafunga bao mbili na akapeana assist. Again he's come in this game, scored a goal and given an assist. Una get like now you can say we have bench power. That mtu anaweza toka kwa bench akuja change game.
Hey.
Tukicheza hivyo Jorginho kwa bench. At least una feel Jorginho kwa bench.
Jorginho bwana.
Una feel na yeye Jesus ule kijana ni fighter mwingine. He is training by the way today.
Anarudi.
He traveled with the team to Portugal. In tomorrow's game he might play hata kama atacheza 50 minutes.
Unasema kesho unacheza na?
Tunacheza na tuko na Lisbon.
Okay.
Huko kwao tunaanzia Portugal. Not a hard game though, but even if we lose it I don't care.
I am for the Premier League.
Hapo ndio tuna concentrate nayo, by the way.
Hizi vitu zingine ziko kando, mimi sitaki kutambua. In fact, hata aweke team C, aende achukue watoto wanatrainiwa na Jack Grealish, awalete wacheze hiyo game.
That is where our focus is.
We don't care.
Hey.
Premier League.
Our minds are on the Premier League.
Sasa unasikia vile kiburi sasa
Our
That is where
imecheck in.
minds are on the Premier League.
but it's true though. Unaangalia na yenye nyinyi si mliconcentrate, ngoja shut, nyinyi si mliconcentrate na hii kikombe yao ya plus oops, ya nini
Yeah, tuende huko tu hadi yeah, nini ya Munyonyi.
Hivi nyongane.
ya mwenye hiyo.
You see,
So mliconcentrate na hiyo na mko sawa na hiyo and you're content
Yes, na wakaichukua.
hatuko sawa.
because hakuna ingine mnachukua. Let us first be clear about that. Ni hivyo.
Tunashinda FA.
Anyway, moving on.
Hiyo FA iko na Man City.
Kwani
Man City might not win the Premier League.
Sisi sasa tuna concentrate na Premier League as it is.
They have to get silverware at some point, my guy.
no, what I want to say.
Don't be selfish. You've won the Carabao. Ridhikeni.
Yeah. Kwa mimi na hiyo.
No. Because of these seven, we have to win something else. Okay? And what's going to happen is these other teams, easy Man City, you're talking about the Juventuses, you're talking about, oh, we are, you see how in the world, sometimes, especially in African countries, when you really know this leader is going nowhere, the justice system wako nayo kwa mkono, kile kitu wako nayo, the only thing now you're waiting for is national selection.
Something else being?
Yes.
Ni azidi tu. Sasa sisi in football tunangoja other teams to do the work for us.
Yeah.
Other teams to eliminate these teams you're talking about, alafu sisi tupate smooth sailing, tuingie pale ndani.
Bana. But unajua kitu yenye inawakula saa hii ni hiyo kufuata hizi vikombe zote nne.
Yeah.
Hata Bruno alisema hiyo ukikamchezea Manchester lazima ujue kwa kichwa yako utacheza game mingi kuliko timu nyingine. Si ndio? But ni kama vijana hawana hiyo capacity ya kusukuma vikombe zote nne. Unaelewa? There is sometimes hata kwa coaching school kuna time tulikuwa tunaambiwa unaweza enda vijana wako wacheze game poa sana but wa lose game not because they didn't play well, just because that other team was technically gifted than your team. You have to accept that. Si ndio? Now everyone has to accept that hawa vijana hawezi sukuma vikombe nne. Kuna zile tutaachilia because right now, my guy, United is at the danger of not playing the Champions League next season, and nikiongea na kaheta, but mathematically you are at 49 points. Tottenham is at 45 points. Liverpool is at 42 points with a game in hand. Si ndio? There's 12 games to go. And you have very tough fixtures. You have a game without Tottenham, you have a game without Chelsea. Si ndio? Tottenham wangeshinda Wolves hii weekend, they would have come to 48 points. 1 point behind you guys. Unaona, eh? Wakiwashika draw juu goal difference yao ni kubwa sana. Wangewashika draw huko mkicheza nao kwao ni 49, mko number 4. Liverpool ishinde ile game iko in hand. Wako 45 points. Now they only need 4 points. Waweke number 5. Si ndio? If you are at number 5 and you have not won the Europa. Si ndio? Sasa unaambia watu project yako ni gani? Hawachezi Champions League next season. That man at some point has to decide. Unaona kitu? Arteta hakuwa mjinga akiondokea Carabao, akiondokea FA. Kuna hiyo Trizex you can do, useme I just need silverware.
Transex mjaribu ni mchezo.
Yes, hiyo ya Carabao ili work. But truly, if you want this team to play the Champions League, you have to decide. You can't be that selfish. Ushaona that these boys don't have what it takes kupush for timu husukuma vikombe zote nne. Hata ukiangalia you can tell team B yao ni noma.
Ni Man City.
Wanaingiza kwa grao wasukume. Si ndio? Wanaweza kama Man City yenyewe ili Guardiola alifeel hizi sukuma vikombe zote nne akaondokea Carabao. Eh? And huyo unaona hata hiyo FA anaweza ondokea. Vile anaicheza sio ati ataweka, but he just needs silverware somewhere. If he thinks the FA is the easier route for him, he'll get it. But for Ten Hag, he has to decide that sitachezesha hao vijana kwa FA. Let me just trust my team B. Let them go and do it. Unaona? Because when fatigue kicks in, my friend, and you are playing games every 3 days you have a game. In every 3 days you have a game. You are 30 minutes into the game.
Hiyo ndio ilifanya, that's what happened to Liverpool in the beginning of the season.
Yeah, yes, you are 30 minutes into the game.
They played 64 games.
Yeah, imagine.
64.
Last season. So you're in the middle of the game, you're gasping for air. Au watu wengine wanakaa wamefungulia matanki sasa, wamefungulia turbo.
Kwa sawa.
He has to decide that yo, nimeachilia hii na hii na hii. Wacha kwanza nisukume. Akona route mbili by the way za kuingia Champions League. Finish top 4 or win the Europa. Choose one. Just choose one and stick to it. Because mtaka yote kinaweza umana hapa mbele.
Mtaka yote,
Uko sawa
Mi kwanza niko na
matako olia mbwata.
msela.
an ongoing bet ya Manchester United kukosa maliza top 4 ya 50,000 na Vini Vincent Kimani tulibet that they will not be in the top 4.
Eh?
If they're in the top 4, I'll give him 50K. So nikiweka paybill number mkuje munichangie.
Again, I want to say also, the house rules, even in that role media,
Also, can your God visit me also?
Yes.
they stand. I am still the keeper Of the coin. In this case, I am pastor's spiritual advisor.
Eish.
And mimi, I don't take 10. I take 20.
Ah.
Hiyo itakuwa ni pesa mingi.
Wala.
It's
Eh?
Sasa unatia msela 30.
agreed.
Hapana.
Na mimi ndo nimerisk maisha yangu hapa usiku silali.
Si ni 50, 10% ni 5.
Just 5. So you want 10.
20 ni 10. Yes.
So 40.
So 40 achukue.
Are you the government?
Bra.
Huh?
Are you the government?
I'm not the government. I'm your spiritual advisor.
Lakini the return of Gabriel Jesus to the Arsenal squad
Wala. Yes.
Jesus is coming.
Yes, Susa.
should be today. Arsenal yenyewe inajua we are anxious. We have been waiting for that boy. Today they posted a video of him training. Man, I don't think Arsenal iko na views kwa video kwa hii dunia. Hata sidhani ile Invincibles iko na views hivyo na shares that this boy is training and he might play today.
Kama hiyo. And he's back.
I want to see what it will do to teams in the Premier League that hawa wasee wamecheza bila striker wao since World Cup. Number 9 wao na bado wako 5 points clear. Sasa amerudi. How does he come back? Does he come back an injured Jesus, or does he come back the fireboy that we had all seen season ikianza? Because in the first game he plays, akishine, I'm telling you ata derail team mingi sana roho. Sana utafeel ai imeisha, imeenda.
Hii imeenda.
We only need to win 10 games bwana out of the possible 12. We just win to win. That's 10.
Hadi nasikia ni kama nimechoka.
And that is kama Man City haija drop points.
Leo, let me tell you something. Shix, leo Shatta ameniingia kwa akili.
Yes. Leo hauna maoni?
Like I'm feeling low, I'm feeling depressed.
Vile Liverpool iliwafanyia.
Yani nasikia ni kama hata siko.
Lakini hauko anyway.
But tuko bado.
Aja mara atuambie tutamaliza number 5. Mara atuambie this could be the beginning of the end.
Ile mbaya mlikuwa mnafanya ni kujiambia ati mnaweza shinda
Mara atuambie,
Mnachukua bas.
league. That was too much. Saying that you are title contenders.
but there are still 12 games. We can still win.
Willis, you are 14 points behind Arsenal.
Where?
Excuse me.
Anything can happen.
Ah, hapana.
Mathematically, excuse me.
Huh?
Anything can happen. You are 14 points behind Arsenal.
Huh? Yes.
63 and 49.
And 49.
If we win all our games.
That is 14 points. Ndio? In short, that is 5 games. Sindio? That is 5 games between you and Arsenal.
Yes.
What you're saying is that in the next 12 games, Arsenal can lose.
Arsenal can draw 3.
No, you don't. You can't draw. They have to lose 5 games.
Huh?
And yes, for you to get to Arsenal in the remaining 12 games,
For you guys to be somewhere.
Bwana, do you know we have God and VR on our side?
yes, I'm telling you, no, but mathematically, listen, you have to win hizo game zote zimebakia.
God and VR. You're 12.
Nyinyi mko na 13. You have to win the 13 games.
So tuko na game in hand.
Mko na 13, the hand, I want me to show the hand.
Which bado hiyo kimkono ni kama iko na vidole 5 na ukiongeza ingine 7. 2 7.
Omera.
You have to win all the remaining games. Don't draw. Don't drop any point anywhere. Win all games.
Hii ni place kuna Tottenham na Chelsea.
Win.
Yes.
Hey.
Mushinde game zote. Na Newcastle, my friend. Mushinde game zote. Na Arsenal lose game 10 out of a possible 12. Wasi draw, wa lose 5 games. Do you think it's
Which is quite,
Tunaona mbona si tu, now on our mental health segment we want to take
mathematically possible? Do you think it's possible?
because itakuwa ngumu hiyo, to be honest.
Tusidanganyane. That loss at Liverpool removed you from the title contention.
Hii saba, I want to say hii saba when they demoralize, then look at the things that are being said here. What is this? It's like this is, it's ni kaa hii ndo tulishinda.
Clearly, and that's why I say
By the way, ningekuwa Ten Hag on a serious note, mimi ningefuata Europa.
akwamia hapo.
Anakaa kupoa kucheza matona. Ningefuata Europa, nishinde Europa, nicheze Champions League. Forget the top 4. I would go for the Europa peke yangu niamue hii. Whoever I meet in this, uko kwa league hata naweza kwa watu wadogo, jichezeni league. I don't care. But this, because si tunaenda ni round of 16. Si ndio?
Yes. Yes.
Yeah.
Shinda hiyo. Quarters, semi, finale. It's only 4 games.
4 games.
It's only 4 games.
And they said there are 12 that you have to win,
In the 13. Yes.
13.
13 that you have to win all.
Yes, you have to win all of these games. Because if you drop any point in this game and the people behind you are winning the games, you forgot the top 4.
Mnaenda mkishuka.
So tuende na Europa.
So I'd rather, it's only 4 games.
So that Varane, Martinez, Casemiro, Rashford, hawa watu wacheze Champions League football.
That's it. Because also, unajua the risk of not playing the Champions League is that you cannot attract big talents.
Yeah. Oof.
Hakuna mtu anatoka Bayern akuja kucheza Europa.
Timu imepigwa 7.
Uliza De Jong. Wewe naye nani anakuuliza mambo saba?
Nasema tu,
Hata tuiongelei, wewe ushairusha hapo ndani.
ni vizuri kuiweka. It's good to just show you guys that enyewe you guys need to pull up your socks, because anyway, The way things are going, hata socks wana walichukua zote pamoja na viatu, kwa sababu hata viatu zenyewe zingetukimbilia huko.
Which socks? Do they have any socks? Na Liverpool ilichukua zote. Liverpool was busy taking their socks.
I'm taking.
Okay.
Can I leave?
Let's talk about Chelsea then.
Can I?
Let's talk about Chelsea.
Chelsea jana waliji nini redeem.
After beating Leeds, after beating Leeds.
Hawakujiredeem, VAR iliwa press.
Okay.
By the way, hiyo game ya jana kiukweli tu, okay, Chelsea fans sio ati tunawaingilia, but hiyo game ya jana. Okay, first they beat Leeds. That's something good.
Yeah.
Finally they won. But my guy, yesterday VAR had other ambitions and my friend, you see in encroachment ya ball, hata kucheza tu ball mtaani.
Jana sijui encroachment.
Kama tunacheza ile game ya 7 aside unaambiwaga kuna kuingia kwa D. Sheria inakuwaga defender akikanyaga D yao, pia wewe kama striker unaweza ingia.
Man.
Unaweza ingia.
Unaona? Chilwell ndo alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa hiyo D. Hiyo pena ikipigwa, every other person was behind Chilwell. Hiyo pena haikufaa kurudiwa. That was supposed that penalty ilikuwa imehatwa and that's it.
Honestly speaking.
Unaona? But VAR, first of all, let's start with it was not a penalty. Because in football rules of a penalty, kijana kama ameshika ball ndani ya D, what do you consider? Proximity to the ball. Si ndio? Distance yake na ball ilikuwa wapi? Juu, did he have time to react, to remove the hand? Aya, number two, has he made his body enlarged by the use of his hands in any way? Si ndio? Like, ndo akuwe na undue advantage. Alispread mikono. Huyu kijana, hiyo ball ikipigwa alikuwa karibu na umse. Si ndio? So proximity ina X. Ball ikipigwa, mkono ilikuwa natural position.
Kwa chini, eh.
Ilikuwa chini, si ndio? He was turning away from the ball. Sio ati alikuwa anaiangalia akaiwekea mkono, he was turning away from it. It's not a penalty. It's not. It's very unfair to make it to say it's a penalty.
And that is why hata refa mwenyewe alikuwa hakuwa ameiona.
Yes, refa aliignore, alisema tuendelee.
Aliignore na game ikiendelea, baadaye ndo anaambiwa hapana.
Then VAR namuita, oh yeah, kwani umesahau tumelipwa wewe. Ni nini tutafunga gani ingine? Na hii timu huko England hujui vile ina struggle kufunga. Pea hao penalty na hata hiyo penalty wanauza.
Then kuzidishia wakaongezewa ingine ati hapana mliingia kwa surely.
Wakauza then wakasema rudisha. Hiyo yenye hata Potter hata kuwatch.
Yes. Aliona kama hao wanauza ya kwanza, hata ya pili wafungi.
Haki ya nani?
Potter inasemekana game ya Leeds alikuja na bag zake tayari amepack. Akilose hiyo game azidi. Jana pia alienda kwa kiwanja na bags. Alikuwa tu akipigwa na Dortmund. Home. Hata ngoji kwa
Anafungua laptop, anafinya send, anafunga kama shtie.
Bas.
Yeah, man. But it's okay.
Inakaa
Chelsea have, but I was watching that game as well. And in the first 45 minutes, and I looked at the talent that is available at Chelsea, including that boy, that Portuguese João Felix, and the things that he can do if he gels well, if that team starts, that team itasumbua next season.
Maze. Playing football like we know it.
Itarudi.
Hata Enzo.
If those, if they yes, at Enzo Fernandez, if they find a rhythm and a system that works for them, and they begin to flow the way, sorry to say, Arsenal, the way
Sema, sema. Yes.
Why sorry to say?
Arsenal, sorry to say, Arsenal in a wanapatana, you know, there's a way by the time Odegaard ako na mpira, Martinelli anajua anafaa kwa wapi.
Yes.
Partey akiwa na mpira wa Saka anajua ine na place inakuja.
Dakika kama imechorwa.
Ni kama imechorwa ni yo.
Kama ground imetresiwa tayari chini, so just follow these lines.
Yeah, man. Just do the thing. So hiyo Chelsea ikishika moto watu wataumia.
Unajua ngori ni nini? Inaenda kushika moto, zile timu zingine pia zinashika moto. Is if they were rebuilding when other teams are on the decline, then you'd say watatutishia. But they are rebuilding and other teams' projects have started working.
Kina Newcastle.
Unaona, eh? Na kina Arsenal na kina hata Manchester United, the project is working. Let not one game take it from Ten Hag. His project seems to be working. It has won a trophy. So mtu mwenye Chelsea clearly walionyeshana ni ati they just went to buy Mudryk to piss off Arsenal. They did not want that boy. They don't need him. They don't know how to use him. In a game like that one yesterday, why didn't they play him? Why don't you start him? Mulienda kulipa kijana do mingi hivyo, hundreds of millions, just to make sure he does not play for Arsenal. Why? Why waste so much money? What is your beef with Arsenal? And you end up giving Arsenal Jorginho, who has become a coach.
Badala mnunue viatu.
By the way, if you watch the Arsenal game, Jorginho alikuwa kwa touchline. Alikuwa anapanga vijana kwa touchline. He had become a coach of sorts. Cheza, fanya nini? That spirit yenye kwa Arsenal ikikuwa transferred to Chelsea, si ndio? What I am against watu wa Chelsea kusema Potter afutwe job is that they have not seen his potential.
At all.
They have not seen what Potter can do. What he did at Brighton, si ndio? If they can do it, if he can replicate that at Chelsea, Chelsea will be a serious team. Unaget? At least Premier League irudi pale ilikuwa Arsenal, Manchester, hiyo Chelsea, Liverpool.
Before it became a Man City affair. Unaona? And all of you guys need to pray for Arsenal to win this league. Man City ikishinda hii league itakuwa ligi aina gani? Itakuwa kama Bundesliga. They have won it what, 3 times?
Yeah.
And you want them to win it again?
Surely.
Just pray for Arsenal.
Hata nyinyi.
Kama ulifanya juzi juzi, come do it again. We want Ai, yani inaweza mimi sijui
But pia Dortmund unajua haijashinda game England.
tafunga hii nini.
They have played, wamecheza na Arsenal, tukawapiga mara tatu,
But walijikakamua jana, game yao jana ilikuwa true.
Mimi kitu siwezi fanya,
walipigwa na City, Chelsea ndio iliwapiga, they have lost a final to Wembley ya Champions League, so
what I can't do is to sit down and watch Arsenal celebrating, lifting the trophy, hizo pomp and color after. Hiyo siwezi watch.
Sasa umeanza kupangua mipango yetu.
Kama ya Man City ilifanya nisikie uchungu.
So imagine itabidi tu umeona.
Ya Man City ile time kuna alikuwa naenda, I was like, na sisi ni siku gani tutafanya ile?
Si mlinua yenyu ya juzi.
Wacha niwaambie na hebu kwanza, unajua kuna saa zingine mimi ushukuru Peter Drury alienda US.
Unajua in case we
So hatumsikiangi.
I think he's back.
Bro, nilisikia hiyo game, hiyo game ya Liverpool.
I think he's back.
Hiyo bao ya sita iliingia. Akasema half a dozen reasons to remind you that Liverpool is back. Nikasema Peter Drury, stop it.
Ya saba akasema 7-7.
Ay. Yani, anyway, let's not go back there, okay?
Wenyewe watu wametroliana, kuna drink imepata do hapo wewe, wametroliana mpaka jana kwa Champions League.
Imagine.
Jamie Carragher was trolling Schmeichel, Peter Schmeichel. Eish.
Mi jana nilikuwa naingia kwa ofisi, watu wanasema, Willis, leo ni tarehe? Hata mimi fala fala.
7.
7. Anasema, oh.
Alafu ndo una load.
Ama ule mwenye mwingine pia, and I saw this thing on Kenya Dictionary, but somebody did it to me because I was in the middle of something. Msa akanipigia simu ati, hey, cheki, nataka kutumia M-Pesa. Unajua hizi namba zako huwa zina confuse. Nitume kwa hii 011 ama kwa ile ingine ni? Nikasema 07, wachia hapo.
Nice one.
Akaanza kucheka 07. Anyway, God is good.
It is well. It is well.
Kuna game ya Champions League today. Bayern Munich wanacheza na PSG.
Versus PSG. Yes.
First leg ilikuwa ngumu because
Mbappe.
Mbappe.
Mbappe was injured, though alikam second half akachange game, si ndio? Neymar appeared to be lackluster in that game, but ameruliwa out.
Sasa yuko Neymar si amezidi for 6 weeks.
Ameruliwa out for the entire season. For the entire season achezi, ameumia. But Neymar by the way, now I think for the 100th time now amepata injury towards
That is Neymar or Mbappe.
The end of the season.
birthday ya sister yake.
Ala.
Sister yake anakuwaga na birthday hapa hapa around April. Sasa Neymar ugonjeka hiyo time. He has these South American boys, sherehe. Sherehe is a very key pillar in their lives. Ai, mimi nashangaa Casemiro anatoa adabu wapi? Wewe unasema nini wewe kina Maicon? Mourinho hajaipiga story akasema aliambia kijana, yo, hii game ni ucheze. Kijana akamwambia mimi niko na sherehe kwetu home.
Guy.
Mourinho akamwambia basi ndo uende nifungie bao mbili. Kijana asubuhi akaamka, akabook ndege ya Brazil. Sawa? Ako Italy. Akabook ndege ya Brazil asubuhi na kuna game. Ndege iko time, game inaendelea. Sawa? Kijana aliingia kwa grau, akafunga bao mbili. Akafanyia Mourinho masaa ya ndege baba. Masaa ya ndege na akapigwa sub.
Guy.
Na akaishia.
Akapigwa sub akaishia. Akapanda ndege game ikiendelea, akaenda sherehe. South America sherehe, wewe unasema nini?
What?
This is a big thing. Kijana wa ghetto mpata do. Ai, si ndio vijana wetu hapa wa nini? Wa Gengeton. It's the same thing. It's only that Gengeton ya South Americans ni ball. Hey.
What?
Jamaa alishtia time ya game.
It's crazy. Game ikiendelea alifanyia Mourinho baba.
Time to leave, bruh.
Nimeshakupea bao zako mbili, sub. Pigwa sub. Hata karibu ajitafutie red. Unajua mtu kama hiyo ndongori, usipompiga sub, atakanyaga mtu kifua hapo. Apigwe red card aishie. You know ukipigwa red card huwezi kaa kwa grao, inaambiwa uende straight.
Aishie game.
Na kijana akaenda na akapanda ndege na akaishia. So today Bayern playing PSG.
Wows.
PSG ilishindwa kushinda game ikiwa home. Pale Bayern nao ni Messi na Mbappe. Out ndo watu Bayern watakuwa worried. Can we stop Messi from getting the ball? If I were the PSG coach, na make sure to Verratti shika mpira. Juu wewe ndio CDM wangu. Tafuta Messi because Messi will not run for you. Messi anasimama katikati ya grao, angoje tu pass.
Atangoja.
Messi pewa ball na Verratti, tafuta Mbappe wherever he is standing. Weka ball mbele yake na defender. Unaona? Run, score for me. Lakini sasa ukikuja hii pande nyingine ya Bayern, hey, Leroy Sane is there, Gnabry is there, Sadio Mane is back. Oh, Joshua Kimmich amewaka fire.
Mula. My friend, it's not easy for PSG.
Tonight.
Mpira inaenda kupigwa pale leo.
Hey.
Ai.
Watu wana na mpira.
People are about to run.
Hey. Run, run, run. All right. As we proceed to Ginene in a mental health and thing.
Okay.
Muda Tottenham wanacheza na AC Milan ama it's a small team?
Ah, hiyo ni small team.
That one.
Hiyo ni sawa.
Unajua I've met a Tottenham fan here.
That one. Tulikuwa tunaongelelea games kubwa kubwa, my
Who?
I've met a Tottenham fan here
friend.
Who?
today.
Me, I only know one.
Where?
I only know Dennis. I only know Dennis Otieno.
Anaitwa Musyoki, eh?
Not Tottenham.
Anaitwa Leslie Musyoki. Yes, he was here. Alikuwa anafanya show ingine hapa, eh, More Fire.
Die hard.
Ameniambia kwanza show yake inaongelea history. Iko tu kwa SemaBOX, muende muitafute. Anapiga stories za history.
Where?
History, history.
Vizuri, yes. Historical
Mau
Man and his
things.
Mau.
story.
Mau Mau.
Vitu kama hizo sasa anapiga na lugha yenye sisi tunaelewa.
Digida.
It's a beautiful thing. Muende tu kwa SemaBOX mtaiwatch.
Menelik tu.
Menelik tu, Omera. The scramble and partition.
Unajua Kinjekitile Ngwale?
Kinjekitile, ilikuwa kijeket nani?
Kinjekitile Ngwale.
Kinjekitile.
Ngwale ama Ngware?
By the way, unajua leo majamaa, leo ni International Women's Day.
But then you guys, shame on you.
No, we are going to the
We, karibu tumalize.
But then thank you.
show would have not ended.
Thank you, Shatta.
The show would have not ended without us wishing.
Though also not thank you.
I want to appreciate Mekatilili wa Menza.
Yeah. Mekatilili.
Mekatilili wa Menza, unajua kwao ilikuwa wapi?
Wapi? Kwenye.
Huko ukielekea Mombasa.
Voi.
Mekatilili amewahi kushikwa akafungiwa Kisii. Sawa. And she broke from prison and walked all the way to karibu kwao, hadi kwao.
We.
Eh?
That was a woman with resilience. Freedom fighters. Hiyo story ya sisemangu ya mtu akaona kwa vitabu za shule. Alitembea kutoka Kisii mpaka kwao huko Voi.
Kigui na njias.
Sasa hapa tu ukiambia mtu kuja hapa tuma fare.
Ah. Did it have to get to that now?
Na ako kwa hii,
Lazima tungefika kwa fair.
But anyway,
ako kwa hii peti ya riparian land
Ah.
na hapa bana ni ati tu kuja hapa tu kuja hapa, lakini anyway,
hapa chini hapa tu. Ya njia kwenda Arboretum. Asema tuma fare.
Guys, tumesonga mbele,
leo tulikuwa tunataka appreciate my girl child.
Hi.
so.
Let's appreciate Miguel Pikinis.
We appreciate first of all everybody here who is running this SemaBOX,
Yes.
But then nani ya Mayangs actually.
this Mid-Week Madness. All of them are lovely ladies.
Bana.
Yeah, man.
All. So shout out to all of y'all. All of y'all. We appreciate and love you all. You are the grease that oils the world.
Huh. Wanasema ongea na pesa.
Wanasema niongee na pesa. Ni wajeuri sana.
Ombe wangoje bet. Ombe wangoje bet. Ombeni 9th of April.
Imagine.
Oh, 9th of April.
9th of April, exactly a month from today, there's
Yes.
Yes, please.
going to be a lot of money flowing here.
20,000.
You all better be
Just
Yes.
supporting Arsenal, y'all.
Yes.
we shall have a party. Hiyo ni budget.
Yes. Hiyo ni budget tumeshajiweka hapa
Hiyo si ni catering hapa kwa Jose.
Si ndio hiyo hapo tuko sorted mbaya.
tayari.
Tuko kwa catering. Ni catering, catering, painting.
Sorted mbaya.
Yeah, shout out to all of the lovely ladies. And also you, Shix Kadushele Kapyengalas.
Thank you, finally.
Man, when ule dem.
Thank you.
Tumekuona kwa hii life. Thank you for changing the story of content creators and media girls.
Yes. Yes, I.
Thank you so much.
Yeah, man. Kwa
And the
Totally appreciate it.
sababu and the ghetto
ghetto child also.
Ghetto girl child, eh?
child.
And the ghetto girl that you can make it.
Yeah. Yeah, man.
You can be
Amen.
Ghetto girl.
in that table.
Yes.
Sawa sawa. But sio rahisi. Unajua vile
Sio rahisi.
Amen.
zamani kulikuwa hakunge run advert ya mtu akona melanin.
Yes.
Mkienda auditions za wasanii ilikuwa gani watafute watu weupe. Then that changed.
Lazima uongee na, you know what I was saying yesterday is that
Blah, blah, blah.
Si ndio? Yes, vitu zimechange, ni ile tu zimefanyika vinoma mpaka watu wa notice.
you know what
But you've put the ghetto girl child kwa hiyo meza.
put me up.
Thank you.
Big up on yourself. You see me?
Thank you so much.
Yeah, man.
Keep doing that. Au sio?
Thank you. I ting, I
More fire.
Kitanena. Yeah, man.
ting, I ting. Thank you, man.
Yeah.
Is there a lady specifically in your life that you think has done something that has shaped who you are today?
Yes. Wait. Hey, there.
Nimekuweka in the box, in the
No.
No, hapo umemweka, you know
limelight. Tuache.
Wako.
there ni kadhaa.
Niache.
Wako.
It cannot just be
Wako.
Oh.
one.
It can't be one.
Yeah, that's the problem.
First of all, let me start with my grandmother.
Mimi sikia, najua ni wengi. Okay.
God rest her soul, Joyce Nyairo. Joyce Nyairo. When I was, you know, ukiwa na damu moto.
Ah.
That is in high school. You know, my grandmother had not seen a mixed school. I was in a mixed school. So when she came for visiting day, she's looking around and her magalde. But then when I said hi to her first, she was looking around. She's like, akaniambia, apenji. Yani, ni raure. Ma school mixi.
Kwani uko mixed school?
School, school. School. Kwani kuna magalde hapa? Akaniambia anyway ni sawa. But when many people are not understanding me, my grandmother used to understand me a lot. She gave me a name that name is what I normally use as my currency when I'm praying to God. Namwambia kumbuka, mimi niliitwa hii jina na grandmother yangu.
Yeah.
So things better work out.
Yeah, man.
And she believed in me So and then next is my mama, who again, against all odds, picked me to be the one she thinks ile unajua ile most likely to succeed.
Yes.
No matter what, kijana yake anapata Daudi msalaba hesabu, anapewa suspension, nini mashida tena, akaambiwa, oh, sasa amekuwa Illuminati, imejoin number 10, oh, ameweka rasta, oh, sijui sasa amewachana na bibi yake.
Ah.
Hey, oh. Mama yangu anasema, ah, anajita, he's just finding himself, just give him time.
Yes.
Just give him time. Yeah, so big up, big up, big up to my mother. And then finally, huyo naye anamake impact in my life every day. Anaitwa Ivy Namu.
More fire.
Every single day. Ever since nilimeet girl child. Whether I tell her, you know what, do you know I can jump out of this place and fly? Akaniambia, yes you can, baby. Hakuna siku ambayo niambia, ai, hiyo naye, ai.
Too much.
Hapo hapana.
Wacha wewe.
Hiyo kuna siku hiyo nikisema I get in trouble. But anyway, I was going to make a very big life decision and I thought that the answer would be, no, you can't do that. Oh, we are expecting a baby. No, you know, it's going to be. Akasema, it's okay. Wewe fanya hivyo, kwani ni nini? Mimi nakuaminia.
Yes.
Vitu zinazobadilika. So for believing in me 100%. That ingredient
Oh.
Yes.
where najua nikimwambia, you know, hata nikwambia leo, babe, mimi mwenyewe niliona alien na UFO. Akasema kweli, nipeleke nione iko wapi. Unaona, that is total belief.
Yeah, man.
Yeah, man. And so that's what hiyo Fidigia picking ananifanyia upon the life, man.
Hey.
So nikitokanga kwa hiyo nyumba asubuhi, najuanga mimi ni the lion.
More life.
Hata niko na book yangu imeandika, alinipatia, inaitwa I Am Undefined.
More life.
Yeah, man. Ndio hiyo.
Hey.
Amazingness.
Na wewe?
Aya. Aya. Sasa mimi nauliza swali tena niulize swali.
Na nikuuliza tu because mimi nikapata mtu anaweza niambia hivyo ati oh, hey, she's my hey.
Chicks amesema, ati, okay.
Mimi the most okay, because we mtu
More life.
Na you?
akaniongelelea hivyo naweza throw bash.
Roho safi.
We mtu akaniongelelea hivyo, ah, naringa hii town.
No, not that tunakupea pressure, lakini ukituta bash tutakuja.
Lakini it's okay.
Yeah.
Ah.
Not that the
It's just
We?
tumemwambia.
that hiyo bash ni kaa haiwezi fanyika juu hakuna.
Hakuna mtu.
Hakuna, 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 hakuna.
Unasema kwa sababu ni Lent ama kwa sababu
No, niko serious. Si uongo, si uliona hata Valentine nilikuwa nazua.
we ukasema ai hata
Hey
Too much.
kaswiti kawowo meburu.
guys, hata kama yeah, hata puru. Nothing, but yote sawa, God's timing. No, no, no hurry in Africa.
More
Yeah, man.
Yeah, man.
life thing.
You yourself?
My late mom.
Oh.
Ngoja nikwambie kitu. Mi nikigrow naturally, I was very tiny physically, eh? Nilikuwa mdogo mpaka my small brothers were big kimwili. So people used to think mi ndo last born. Nilikuwa mdogo sana. So now tukitumwa tukatafute kuni, tunaishia mazee, tukirudi home hao wasee wamebeba kuni mpaka zimefungwa na kamba, wamebeba hivi.
We.
Zingine wamekelea kwa kichwa mingi hivi. Mimi nimeshikilia kuni tano na mkono hivi.
Akiuye.
Naenda nazo home. Yaani sina uwezo ya kuni kabisa. Tukitumwa tukalime, ai, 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 si tumepewa portions za shamba.
Yeah.
Walishamaliza na wakaenda kwa river. Mimi hata sijafika quarter way, napambana tu na kajembe kangu hapo nalima. So now one day, madhe tumetoka kwanza hiyo siku tuliingia home around 6:30 jioni. Madhe akaangalia situation, mabro wanapita hapo wakubwa. Mimi niko nyuma huko, sio ati niko katikati, niko nyuma, tulikuwa tunatembea kwa line. Una get, sasa tunaingia homestead kuweka kuni. Wale mjusha yako kuna kitu natengeneza kwa inaitangwa kiveta.
And you with your wewe na fivefold ministry.
Man.
Sasa sijui itakuwa kiveta na kinduli. Mnaweka mti hapa, mti hapa, mti, mti. So kuni zinawekwa hapo ndani zina pile. Unaona?
Itara. Mm-hmm.
Sasa wanafika wa kwanza ameweka. Wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa mimi ndo wa tano. Sasa uje mpaka wadogo wangu wameweka hapo, zimejaa. Sasa mimi kwanza ni tudogo tutano nataka kuwekelea huko juu. Nataka kurusha hata sifikii huko juu,
The icing on the cake.
Oh yeah.
sifikii huko juu.
Guy.
Madhe akazichukua na mkono, akaenda nazo kitchen straight. Akaenda kuziweka kwa moto. Sasa akaniita. Akanikalisha chini. Si hao wameenda huko wanajibamba. Akaniambia, let me tell you something. Wewe hauna nguvu ya kutafuta kuni na kulima na kuchota maji. Lakini uko na nguvu ya kuongea. From today I want you to use your strength. I don't want to hear your brothers complaining about umekuja na kuni kidogo. Mkienda huko kutafuta kuni wapigiange story. Use your strength. Let it be. Hawawezi enda pale bila wewe. Not that you're going to do the work, but you will make their work easier.
But no.
They will enjoy being around you. Unaona? Nikajiuliza nimeambiwa nini? Nikaona nimeambiwa use your strength. Unaona?
Nakwambia tukienda kutafuta kuni, hao majamaa nilikuwa nawapigia story. Nakwambia nilikuwa mpaka nawatangazia ball. Tumeenda kulima. Au, they don't care. Kaa hapo, tangaza ball.
Hao sasa wanalima tu.
Oh, watalima. Nitatangaza mpira. Watalima, tutoke tukachote maji. Mimi nawapea stories za history, nawapea stories za kina Hitler, Holocaust, nawapatia animal stories all over. Wanashangaa huyu kijana mdogo hivi anajua hizi vitu aje. But I'm capitalizing on my strength.
Your strength.
There is a day I was injured mguu. Hadi leo niko na mark. Wametumwa wakalime. One of them is offering to carry me kwa mgongo.
No, no.
Niende nikawapigie story wakilima. Sio ati nikalime, nikawapigie story
Wakilima.
Wakilima.
wakilima. Sasa kutoka hiyo day nikarealize mimi sitawahi enda kupigana na strength sina. I will use my strength to achieve what I want. And so far it's been working for me.
Wow.
Mnaget mi hiyo tu ndio kitu leo nimekumbuka na madhe. Hiyo.
Wow.
Use your strength.
Which is
Wow.
Yes, and there is some girl also that is doing that to me now.
so dope.
It's my daughter. She's called Riley. Haki ya Mungu, mtoi anafanyanga na feel naweza inua plot.
Oh.
Akiniongelesha tu ile belief anakuwaga nayo na mimi. Literally, your child sees a superhero in you.
Right.
Sometimes she calls me and asks for things and I'm thinking huyu mtu kwa kichwa yake anaonaga niko na everything. But pia tukikaa naye chini, she has solutions to things. Ananiambia, "You know, Dad, kama she wants to go dancing, ye dancer, so kuna academy yuko yenye afurahi, she wants to change it, tuende ingine." So now this day amekuja mpaka na plan, "You know, Dad, I don't pay, let's just go look at it, let's just go see kuko aje." She knows ndampeleka tukaione, na sitaona watu wengine wakidance, yeye akiwa hapo anawatch, anataka kudance. Obviously nitamwambia, "Get in udance." Unaona pia ashaanza kutumia strength yake
Yeah, ako na strength.
ya kuniconvince.
Strength of fear, which is good, eh?
Na hiyo vile kuja na masolution hivyo, pia mi inani challenge.
Yeah, man.
I want to do great things, you see?
Yeah, man. Yes.
So muo life thing.
Donge.
Guys, si bibi, si mtoto, wajiko form.
Si mtoto.
Anyway, we move regardless.
Yeah, man.
Ajiko.
We gotta move, yeah, we gotta move. But anyway, happy International Women's Day to all the women out there, to all the moms, to all the sisters, to all the kila, well, so long as uko hapo, you're a lady, you're a woman, manzejo, happy International Women's Day.
Right.
Sisi hapa hivi manzejo, sijui tunaingia topic ya but ni kama mmeisema anyway, because mmeisema, mimi hata sitaongea.
Si tumeisema.
Hiyo imefinalize kila kitu. Naweza sema ni haribu. So acha mimi nimalizie hapo. It's been real. Thank you so much for tuning in. Tupatane tena next week, same time, same place. Hapa hivi ndani ya SemaBOX, ama ndio kwa live zetu on the Facebook. Piga follow hapo hivyo down, mtu wangu. It's been real.
Au sio?
Shix Kapyenga.
Shut up, boy.
It's the Wild Wild Willis.
Na tukirudi next week bado Arsenal itakuwa on top of the table.
Ha! Wow.
Mungu Baba.